Zangu tumeitana hapa kwenye hiki kikao. Mimi sio mhusika sana hiki kikao kwa sababu mke wangu ndo kaitisha hiki kikao, ye mwenyewe ndo anajua nini kifanyike, ye mwenyewe ndo atazungumza nini azma hiki kikao. Mke wangu, kabla tujapoteza muda, watu wa kwao wakaenda kula kwa sababu ni mchana, ili mradi usiku usifike hapa. Kwa mke wangu, wewe kama wewe, elezea tu uzima hiki kikao. Karibu.
Ndugu zangu, mimi nimewaita kwenye kikao hichi, kuna jambo nataka niwaeleze, kwa sababu nimeona hata nikiendelea kuliweka moyoni linaweza likaja likanikosti. Na surprise kidogo tu nataka kuwafanyia.
Shemeji, nilikwambia tu siku moja, nikwambia wewe mpango utakuja kwangu utasema nataka kumsalimia mwanko anko. Sasa lazima jina nitoe mimi. Mke wangu atatoa surprise, mimi natoa jina. Na jina nitakompa huyo mtoto mawili. Haitwa Zuena au Shabani. Kwa mke wangu tupe surprise.
Naomba niingie ndani.
Na sawa. Sawa, haina tabu. Ruksa. Shemeji nyinyi, nakwambia nyinyi mtapata tabu sana nyinyi. Anko, ushapata mdogo wako sasa. Muda si mrefu. Mambo kama haya. Hapo tena shemeji tena atakuwa mama mdogo tena, utakuwa unaitwa mama mdogo kila wakati. Odo! Piga kelele kwa odo wake.
Na nikupongeze bwana anko kwamba sasa hivi naona umejaribu kufuata ule ushauri ambao nilikuwa nakwambia kwamba umekuwa mstaarabu sana na umetulia kwenye kuongea.
Naam. Kweli. Ndio.
Na kupongeza kwa hilo.
Ni kweli. Asante, asante anko. Na mimi nije tu nisipepese macho. Mjomba wao ndio umekuwa mstari wa mbele kunielekeza, bwana mjomba, punguza jazba. Go way on the straight point. Yani kaa kwenye mstari ulionyooka. Yani nisiache hasira, nipunguze jazba, buguza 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 zile, na nashukuru hizo ndio zimefanya mpaka kikao tunakienda sawa. Kwa ni hivyo, hata shemeji pia tumekuwa tukwazana kwazana ni kutokana na hizo migogoro migogoro. Kwa haina shida.
Hivi naota au nini hiki?
Anko.
Kwa hiyo utu ndo tumpira utu eh? Tumboni kwako umeweka utu tumpira. Haya majata. Haya majata kweli kweli. Kajisemega mjomba wangu Mukutali, haya majata. Ndo majata haya. Mbwembwe zote za kulaza chini, mume wangu bwana wewe najisikia kichefuchefu, ukija kwa parako linanuka, lala chini, kumbe ulikuwa na nani matambara. Mke wangu na haya na matambara jamani. Haya matambara haya unalala nayo jamani, mimi unanilaza chini rafiki yangu, chini kuna vumbi. Ukakasi, nasikia harufu ya ukakasi. Haya jamani, mke wangu si ulikuwa uonefu jamani. Mimi najitapa huko kazini jamani, mke wangu akijifungua mtoto wa kwanza namuita fulani mtoto hivi. Nilikuwa nasujudu matambara jamani.
Mume wangu, naomba unisamehe. Nimelifanyia ili kulinda ndoa yetu.
Haya, umeilinda hiyo ndoa. Iko wapi sasa ndoa? Ndoa iko wapi?
Hivi Una akili timamu kweli? Eh? Unalinda ndoa kwa huo ujinga? Yaani siku zote mimi nagombana na shemeji, namchukia. Kwa nini nakuruhusu uje nyumbani kujifungua? Eh? Tunakujali ndugu yetu, ujifungue salama. Tunakuhurumia ndugu yetu. Kumbe tulikuwa tunafanya makosa. Angalia, umetutia aibu, sijapata kuona.
Ndugu zangu, mimi naomba mnisamehe. Mume wangu,
Sasa sifedhea hii.
unajua ni jinsi gani tulivyokuwa tukiteseka kumtafuta mtoto, na mimi nilienda kupima, ila nilipopima nikagundua sina uwezo wa kubeba mimba tena.
Ukaeka matambara sasa. Ndio ukafikia kuweka haya matambara mamipira haya.
Nilifanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda, sikutaka tuachane, na nimeyafanya haya mimi kulinda ndoa yangu, sikutamani kukuacha. Samehe.
Pia shemeji, mi nadhani ili jambo lile la kifamilia zaidi, kwa sababu dada ameshakiri kwamba amekosea. Kwa hiyo ni vyema tukamsamehe mambo yasiende nje kuliko tukafanya mambo yakawa makubwa. Hii ni fedheha kwa familia nzima.
Anko, hii ni nini sasa? Huu ujinga gani anko? Kwa maana unataka kuniambia muda wote sisi tulikuwa tunalea hii? Tulikuwa tunalea upumbavu kama huu? Kwa nini usingesema mapema? Okay, umefanya mpaka anko wangu mimi anatukanwa. Anko wangu anasemwa. Anko wangu wanampa ubaya. Huu upumbavu ndio unatuletea sisi leo hapa. Anko.
Na naomba niwaombe sana radhi kwa sababu mimi nilikuwa najua. Mimi nilikuwa najua kila kitu. Nilikuwa najua kwamba dada hana ujauzito na alinieleza kila kitu, lakini mimi ni lazima nisimame upande wa dada yangu, kwa sababu sasa mimi kama kaka nisingeruhusu kumwona dada yangu anakosa furaha kwenye maisha yake kwa kumpoteza mume wake, kupoteza ndoa yake. Nisingeweza kuwa, nilisimama nafasi kama kaka nikijaribu kulinda furaha ya dada yangu. Na ni kweli dada yangu anakupenda sana shemeji, na ndio maana alisema kwamba ni wazi hawezi kuishi bila wewe, na akaamua kufight ili kuweza kulinda ndoa yake. Na hata yale malumbano yote ya mimi kutaka dada yangu arudi nyumbani ulikuwa ni mpango tu wa kutaka kufanya namna kusema hata mimba iliharibika ili isiwe changamoto kubwa baadaye, lakini ilishindikana. Ilishindikana na ndio yakatokea haya yaliyotokea.
Hivi wewe unajisikia hicho unachokiongea? Eti kulinda ndoa yake. Kwa huo upumbavu mliofanya? Eh? Yaani hata wewe ndugu yangu unanisaliti mimi. Eh? Kumbe mlikuwa mnanizunguka nyewe wawili eh? Tunakaa tunajadili jinsi gani tutamsaidia mwenzetu aje nyumbani ajifungue salama, lakini kumbe ulikuwa unajua kila kitu, ulikuwa unanizunguka, si ndio? Huu ndio ndugu wetu? Eh? Au hii ndio familia? Yaani sikutegemea kabisa. Ama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako.
Ndugu zangu, shemeji, mjomba na mke wangu kwa ujumla. Mimi hapa binadamu, na mwanadamu yoyote lazima apokee. Mapokeo yapo aina mbili, yawe na hasara au faida. Na maamuzi pia yapo aina mbili, kuna hasara nao kuna faida. Sasa basi, shemeji zangu, nilipokosea mimi naomba unisamehe. Naombeni munisamehe kama nimekosea kwa niaba ya kumtetea mke wangu au kwa niaba ya kuangalia kiumbe changu au mimba. Nilipowakosea naombeni munisamehe. Mjomba pia, anko kwa ujumla, nilipokosea naomba unisamehe. Narudi kwa mke wangu.
Mke wangu, wewe ndio umekuwa chanzo cha haya yote. Hawa wanalumbana, wanarushana maneno ya kashfa na ya kejeli, ni kutokana na wewe. Lakini sidhani kama kuna mtu atakuwa na kinyongo na wewe. Lakini narudi kwako tena pia, mimi binafsi nina uwezo kufanya maamuzi ya aina yoyote, kwa sababu kuna maamuzi makali yalinijia hapa. Nifanye jambo baya, nikupe talaka afu niwafukuze kama mbwa. Lakini maamuzi yakaja, maamuzi magumu na maamuzi yenye busara. Ni kwamba we mke wangu utabaki kuwa mke wangu, mashemeji mtabaki kuwa mashemeji, na anko atabaki kuwa anko. Lakini sidhani kama kuna mtu hapa atabadilika kuwa sehemu nyingine au kuwa kwenye cheo kingine. Mtabaki kuwa pale pale. Mke wangu, mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja, kwa moyo mmoja, leo mpaka akhera nimekusamehe, kwa sababu hili ni fundisho, huu ni mtihani, haya ni madhila. Sasa mtihani lazima umpate mwanadamu ambaye ni mimi sasa, na mtihani huo unatakiwa ni usovu. Na usevuje? Na usovu kwa kunini? Kwa kufanya maamuzi sahihi, yani maamuzi yenye busara, maamuzi yenye hekima. Maamuzi yenye hekima ni haya: mke wangu utabaki kuwa mke wangu, baki hapa hapa, talaka hakuna talaka tena. Mashemeji tusameane, tugange yajayo. Na hii inaitwa nikubali yaishe. Nimekubali yaishe, mke wangu abaki kuwa mke wangu na nyinyi mbaki kuwa kwenye nafasi zenu hizo za mwanzo. Nafikiri bwana ni hayo, tucheke na tufurahi bwana. Watoto, usikae kinyonge bwana, usikae kinyonge kama umeua mjusi.
Asante sana.
Namna hiyo bwana. Shemeji, burudani bwana.
Anko.
Anko mwenyewe huyo. Ndio, anko mapicha picha. Nakukubali sana.
Anko.
Namna hiyo bwana. Sasa peana mikono jamani.
Hai.
Babako mdogo huyo. Babako mdogo jamani. Sawa inatosha. Thank you. Nanyi mmefanana bwana. Unajua huyu bwana ukimvesha dela, hilo dela ulovaa ukimvesha dela ni wewe kabisa yani.
Anko, mbona kama unanivunjia heshima bwana?
Shemeji tena. Heshima haivunjwi bwana, inavunjwa ni bakuli. Sasa hapa fanya kuna maji ya kunywa, wape wanywe waondoke. Hapa chakula cha mchana hakuna, embe kwa Kiswahili mengo, kwa Kiingereza embe.
Wenzangu hata tundi kokote sile wageni wenu.
Haya kanyiwa pishi, mama watoto utapika.
Bora wale ndio waende nyumbani.
Eti.
Tibole wale afu waende nyumbani. Hakuna hapa. Mimi ndo mtafutaji kwa sababu hesabu toka kula hapa ni ya siku mbili mimi na wewe. Au unasemaje?
Hata kama kwa uchoyo sio uchoyo.
Anko, mbona umekuwa wachoyo sana kwenu bwana?
Chakuwa anko bwana. Ndio hivyo bwana, muondoke au waondoke bwana. Haya, mpeleke mtoto wetu huyu ndani.